Kwamba ujue namna ya kukaa na hivi vitu, kwa sababu usipojifunza hichi kitu, mbingu inakosa watu, inakosa watu. Kwa sababu Biblia neno linasema atakayevumilia mpaka mwisho, hili neno wengi litakuwa halina faida kwao. Atakayevumilia mpaka mwisho, naongelea power ya kumaintain ile nguvu ya stamina, lakini pia mambo ya kutosha katika dhoruba yako. Bwana asifiwe sana, haleluya. Nikaeleza njia mojawapo, nikasema jambo la kwanza litakusaidia kudumu katika kitu ambacho Mungu wa Mungu, lazima uongeze juhudi ya kumtumaini Mungu, juhudi ya kumjua Mungu kwa hilo eneo. Lazima ujifunze kudevelop, kukua katika kumjua na kumtegemea Mungu. Bwana asifiwe sana. Lazima ujifunze kukua, jifunze kumtegemea Mungu. Na tulisoma ile kitabu cha Zaburi 125 anaposema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hawatatikisika hata milele. Tuko pamoja? Haleluya. Lakini pia nikasema jambo la pili, kwa sababu siwezi kurudi kila mara. Jambo la pili nikasema ili uweze kudumu katika kitu ambacho Mungu amekupa, ili uweze kudumu katika kitu ambacho Mungu amekupa ndani yako, ili uweze kudumu, lazima ndani yako, ili uweze kudumu, lazima ndani yako si tu uongeze juhudi ya kumjua Mungu, lakini pia kuna swala la kutumaini habari ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kutumaini habari ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Lakini pia nikaongelea jambo lingine, lazima uwe na walezi. Lazima uwe na walezi. Na katika walezi nikaeleza sura mbili, maana yake baba wa kiroho atakayekulea kwenye jambo la kwako, lakini pia mentor, maana yake mkufunzi. Tuko pamoja? Haleluya. Sababu mojawapo watumishi ambao mko hapa wanaomba mnisikilize. Sababu mojawapo inayofanya watumishi wengi kutodumu kwenye wokovu katika utumishi wao ni kukosa walezi. Halafu unapoingia kwenye swala la walezi, haliangaliwi umri, linaangaliwa kiwango cha taarifa alichonacho ndani ya kusaidia watu. Tuna idadi ya watumishi wengi wanaharibu katika wito, hawakui, hawaongezeki, hawapanuki kwa sababu hawana walezi. Anakuwa tu kama kuku kienyeji. Akikosea hamna kumsahihisha, akikosea hakuna kurekebisha. Haleluya. Nakumbuka nilisisitiza sana hichi kitu siku mbili, nilieleza sana umuhimu wa kuwa na mtu ambaye ni mlezi, na nikakupitisha baadhi ya shuhuda ya watumishi, nikatoa uthibitisho wa aina nne kwamba kwanza, kwenye Biblia Mungu mwenyewe ndiye asili ya mfumo, yeye ndio baba wa roho zote. Kwa roho zote zinaleta roho zote, aidha viumbe vya mbinguni, vya duniani, hata upande wa giza, hata shetani baba yake ni Mungu, lakini mtoto mwasi. Haleluya, haleluya. Roho zote zinaitika kwa Mungu. Lakini pia nikasema kigezo cha pili kwamba kwa nini kila aliyeokoka ni mwamini Mungu anahitaji kuwa na baba, kwa sababu nikisoma Biblia watu wote ambao watumishi watoka Mwanzo mpaka Ufunuo, ukisoma ile biography zao, historia.